St. John's Ambulance wako wapi? First aiders, tafadhali tuokoe maisha hapa, tuokoe maisha hapa. St. John's Ambulance. Wazazi, mambo kama haya tunapatana nayo kwa shule hii, lakini idara hii inatusaidia kwa njia inayostahili. Ndio maana wamefika na kuwasili kusaidia mwanafunzi huyo. Wanaendelea na shughuli. Mambo hayajakuwa rahisi, tuna uhakika ya kwamba atapokea usaidizi. Ndio maana idara hii tumeiweka hapa washughulikie mambo kama hayo. Naona anapimwa, ana shida hapo kwa magoti, bado wanaendelea na kazi kwa njia inayostahili. Naomba wale St. John's Ambulance wasonge hapa karibu, wasaidie angalau tuokoe maisha. Shule hii imeweza kuhakikisha kwamba mambo kama haya yanafanyika. Naona Bwana Galole anashughulikia angalau mwanafunzi huyu apewe huduma haraka iwezekanavyo. Bado naomba wale St. John's Ambulance popote ulipo, tafadhali njooni tusaidiane hapa tuokoe maisha haraka iwezekanavyo. St. John's Ambulance popote ulipo, tafadhali unahitajika hapa. Mwanafunzi huyo apokee usaidizi. Bado wanaendelea, naona wanawasiliana kwa njia inayostahili. Naona Bwana Galole anawasiliana nao, tuwe tuna subra. Madaktari wamefika na kuwasili, wanashughulikia. Tuwe tu tayari, tuone itakuwaje. St. John's Ambulance, naomba St. John's Ambulance wasonge karibu, mwanafunzi huyo apewe yale ambayo yanahitajika. Asanteni sana kwa kazi nzuri. Aha, kazi nzuri imefanywa. Ambulance ndio hiyo, ambulance ndio hiyo imefika, ambulance imefika. Tafadhali, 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 wacha ambulance ingie. Anawekwa kwa machela, anawekwa kwa machela. Basi hii ndio inaitwa huduma ya kwanza na St. John's Ambulance. Kazi kuntu, kazi kuntu, tunasubiri ambulensi ili mwanafunzi huyu apewe huduma ya kwanza. Bwana Galole, tuombe ya kwamba ambulance imeletwa tayari, mwanafunzi atapewa huduma ya kwanza. Kazi kwetu. Basi mwanafunzi anapelekwa hospitalini.